Mjinga wewe. Nimefuata hela yangu. Salamu hiyo ya shikamoo yako ndio umenipa pesa yangu.
Lakini mama nakusalimia.
Hayanihusu, nachotaka pesa yangu.
Sawa basi, nipe wiki moja tu mama, nitakupa hela yako.
Funga chumba changu, ulete funguo zangu.
Sawa. Ila sikulaumu wewe mama. Maana umetumika kama deki tu kuhakikisha ujumbe.
Toka zako kule. Mchawi mkubwa wewe. Unaniloga hata mimi mama mwenye nyumba yako kweli? Watu mnakaa kwenye majumba ya watu, mnakaa mnakalia kukaa tu kwenye majumba, mnafikiri nyumba nimejenga bure hizo?
Umeenda mimi ni mchawi. Lakini kumbuka wewe ndio ulikuwa unashinda sana nyumbani kwangu ukiniroga mimi na familia yangu. Sasa basi, nakupa siku 2. Usipoacha uchawi na kuokoka, utakufa.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili mazikunye siyajabula. Sonwabile.
Kazi nzuri, kazi nimeipenda.
Ndio.
Kazi ni nzuri.
Ndio.
Unafanya kazi kwa viwango.
Asante sana.
Lakini sijajua nini kilichokufanya upunguze ile kozi, sijui ni kozi mbili zile zake kwenye shimo. Kwani umezipunguza?
Lile shimo la choo tumepunguza kwa sababu unajua sasa hivi kuna ujenzi wa kisasa. Nafikiri engineer anaelewa. Pale nitakuja kujenga paving. Sasa zile paving nataka tupitilize mpaka pale juu ya shimo ili kuzalisha nafasi nyingine pale juu ya kufanya mambo mengine.
Paving itapita juu ya zege au paving itapita wapi?
Ile shimo ndio maana tumezitoa zile kozi mbili ili shimo lishuke chini, ili tukimwaga zege paving zipite juu yake.
Okay.
Kwa hiyo maana yake pale juu unaweza kupaki hata gari.
Okay, fundi tumezunguka tumekagua, kazi nzuri.
Ndio.
Lakini hapa kwenye hiki kibaraza hiki.
Ndio.
Hebu hata angalia.
Ndio.
Kwenye hiki kibaraza kipo kina nguzo tatu, wewe umeweka nguzo mbili, inakuwaje hapa?
Hapa alikuja mchora ramani ya tekta. Bosi akasema kwamba hii nafasi yeye alivyochora alikuwa na mahesabu kwamba ni parefu sana, pawezi kufaa kukaa nguzo mbili. Lakini baadaye kwenye mtu wa nani wa tekta wake akagundua kwamba haina haja ya kuweka nguzo tatu hapa.
Ukiangalia hapa bosi,
Kwa hiyo yeye akaniambia niweke tu mbili, na analiambia kwamba amewasiliana na wewe.
Tuliwasiliana lakini hatukuelewana vizuri. Ila kazi yote ni yangu.
Sawa sawa.
Kwa zege hapa linamwagwa lini?
Hapa ndo tulikuwa tunaendelea kumwaga kifusi, bado tu kumalizia pale na pale. Nafikiri kesho jamaa anakuja kushindia hapo, tunaanza kusuka box hapa kwa ajili ya mwaga zege.
Okay, kazi nzuri.
Ndio.
Lakini kidogo jitahidi kazi inakuwa safi. Kazi inakuwa smart.
Sawa sawa.
Sababu si unajua biashara mauzo.
Kweli kabisa.
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Sawa.
Anakuja bosi anapenda kazi, anakupa kazi nzuri, lakini ukifanya kazi vibaya hawezi kukuchukua.
Ndio.
Pia hata hivi utakuwa umeniharibia hata mimi.
Sawa, nimekuelewa bosi.
Umeelewa? Basi haina shida.
Jitahidi kadri niwezavyo. Nashukuru.
Kwambie kazi iendelee vizuri. Kuja niwe maana na site nyingine Kibugumu.
Sawa. Sawa.
Basi kesho mapema nitakuja kuangalia hiyo kazi.
Nashukuru, haina shida.
Ah.
Eh. Hiyo nyama naletea saa ngapi? Yaani wewe una kero wewe. Wewe unaona mchana huu ndugu yangu. Ah, unaboa bwana. Haya sawa, nzuri. Haya sawa, usichelewe basi. Sawa.
Karibu.
Asante. Naomba chapati mbili na chai.
Chapati mbili. Asa.
Ningekuwa na mwanangu sasa hivi ningekupa chapati. Mtoto. Sukari ipo eh?
Karibu.
Sukari ipo.
Ah,
Sana mwanangu. Dada. Shilingi ngapi?
1000.
Dada samahani. Nilikuwa na hela lakini naona kama sioni.
Uliona?
Eh. Naona nikawacha baadaye kidogo.
Unasemaje?
Nilikuwa na hela mfukoni. Lakini kwa sasa hivi naona kama si imedondoka chini.
Hivi una wazimu eh? Wewe unaagiza vipi chakula ikiwa hujajisasi mfukoni mwako?
Mama nilikuwa nao kweli mama.
Kwa hiyo unataka nikusaidieje? Nisikilize. Nahitaji hela yangu. Sihitaji maneno mengi. Sio kituo cha watoto wa kulea watoto yatima hapa. Umenisikia hapa nimeagiza nyama.
Bosi, basi utanikata kwenye nani, kwenye hela yangu.
Wewe una wazimu eh? Hela ipi? Huyo hajalipa hela na kukata katika hela gani?
Basi sawa bosi. Basi hela yako baadaye urudishe, usiache kurudisha.
Utapeli tu.
Asante.
Hebu nitokee na wewe.
Sasa inakuwaje mtoto unazula naye?
Hamna.
Kwa nani mtoto?
Kwa kwangu.
Kwa kwako. Mamake kwa.
Kuhusu mama yake ni story ndefu.
Basi wewe unakuja unampitisha jioni, unakuja unamfuata.
Yaani mimi nikuache wewe?
Eh.
Ha, wewe msumbufu namjua mimi huyu mwanangu.
Usijali, mimi mwanamke najua jinsi ya nani mtoto.
Kanalia. Usijali lakini.
Basi sawa, nitakutafuta.
Hebu njoo uangalie maharage wewe.
Nahisi kuchanganyikiwa. Kwa nini amesema vile? Amejuaje kuwa mimi ni mchawi? Nisije nikafa kweli hapa.
Hela hapo.
Ah, ile hela. Asante. Kwa unatoka sasa hivi?
Eh?
Vipi sasa?
Uchukue.
Anaitwa nani?
Princess.
Hey, wow.
Baadaye. Sawa. Baadaye. Ah, baadaye.
Ah, sawa.
Haya.
Haya mwenzetu vipi?
Yule mkaka kula jana akasema kama hela amepoteza ameileta jana.
Ah, mimi sijakuuliza swala la hela. Nimekuuliza huyu takataka alomwacha hapa.
Bosi amekuja ameniachia mtoto, nimemwambia anakuja ananiachia, anazungumza naye kwa sababu mtoto mdogo, alafu yupo naye yule mwanaume hatuwezi.
Nipe kwanza hiyo buku. Nipe hiyo buku. Haya, nikuulize. Umekuja kufanya kazi, umekuja kulea mtoto? Sinaongea na wewe. Umekuja kufanya kazi, umekuja kulea mtoto?
Kufanya kazi.
Hivyo una wazimu wewe? Unataka kunitibua asubuhi hii eh? Kwa hiyo hapa kituo cha kulelea watoto yatima, si ndio? Kumbe kambi umeenyea maji, mvua ingali inanyesha. Sasa wewe naona umechoka kazi. Kopo hela liko wapi? Sikia, sikia. Hii buku hii aloleta bwana wako yule, shika. Shika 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 shika. Hii inakufanyia msaada tu, kapande boda. Toka na mtoto wako nenda kalee huko. Nenda kalee huko mtoto wako. Hiki sio kituo cha kulelea watoto yatima. Samahani. Wewe si mlezi wa wana, nenda kalee. Wewe sio ndondo. Pumbavu. Wewe unaacha kazi hapo unakuja kulea mtoto. Unijazie nzi mimi kwenda. Kama mtoefu wewe. Wantilia nusu mimi kazini kwangu asubuhi asubuhi hapo naletea watoto wa kazi gani? Ala. Unaacha kufanya kazi unakuja kulea watoto, hiki kituo cha watoto yatima hiki. Yaani mtu anakukoka tu anakuharibia siku, anakupotezea potezea muda. Nikuja kulea mtoto. Mtoto wa nani hapa? Mimi nina mjukuu hapa.
Afadhali baba nimekuona.
Ndio.
Mguu wako.
Ah mama, mguu wangu si nao mama.
Sina maana hiyo. Nilikuwa nasema mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Aha.
Nilikuwa namtafuta yule kijana yule alikuwa mpangaji wangu yule, sio nani nani yule.
Nani, John?
Eh, huyo huyo ndio namtafuta.
Una shida naye gani John?
Nina shida naye.
Mimi hapo unavyoniona. Japokuwa naenda kwenye mizunguko yangu lakini namfuata John. Namtafuta John mpaka sasa hivi sijamuona tangia siku zote.
Ehe.
Kwa kama vipi tuungane? Twende wote.
Basi haina shida, twende.
Twende.
Karibu sana mama.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie amani sana.
Asante sana mwanangu.
Hapa upo na mchungaji Nguvumali Chazi.
Sawa sawa.
Karibu sana nikusaidie.
Sawa sawa, asante mwanangu. Mimi nimekuja hapa namtafuta John.
Naam.
John kuna maneno alinitamkia.
Naam.
Kwanza John sijui nimemkuta.
John kwa siku ya Jumapili ya leo nadhani hajahudhuria.
Alimtamkia maneno kwamba nisipoacha uchawi nitakufa.
Ni kweli wewe ni mchawi?
Ndiyo baba, mimi ni mchawi.
Upo tayari kuacha uchawi?
Ndiyo, nipo tayari.
Upo tayari kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako? Upo tayari?
Nipo tayari.
Basi bila kupoteza muda, naomba kwa moyo wa unyenyekevu upige magoti hapa nikuongoze sala ya toba ili upate kuwa mwongofu mpya.
Sawa.
Basi utanifuatisha kwa kile nitakachokisema.
Sawa.
Weka mikono yako katika kifua. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu Na andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu Katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, mimi nimegaili uchawi wangu, nimeacha mambo ya shetani yote, na kuamua kumfuata Kristo
Kuanzia leo, mimi nimegaili uchawi wangu, nimeacha mambo ya shetani yote, na kuamua kumfuata Kristo Kuwa mwokozi wa maisha yangu.
kuwa mwokozi wa maisha yangu. Basi utanyamaza ili nipate kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru kwa sababu yote haya umekuwa sababu ya kuyafanya. Tazama mwanao kwa moyo wa ukunjufu na uliopondeka ametambua kuwa yeye ni mwenye dhambi, naye amekuja mbele zako kwa sababu ya kugaili maovu. Nawe umetuagiza Bwana, aachaye uovu wake na wewe unagaili mabaya. Tazama mwongofu mpya Bwana amejileta mbele zako, amekubalia kuwa yeye ni mkosefu, anahitaji msamaha wa makosa yake Bwana, na kuwa mwongofu mpya, e Mungu wa uzima. Maana umesema mwanadamu mmoja akigaili madhambi yake yote na kuja kwako, mbinguni ni sherehe, malaika wanashangilia Bwana. Nasi kwa kulitambua hilo, naweka mikono juu ya mtu huyu Bwana, akapata kuwa mwongofu mpya, ukamsamehe hata kama amefanya madhambi yatapokuwa mekundu Bwana, akiwa radhi kuomba msamaha, naye damu yako itamtakasa na kuwa mweupe kabisa. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi umesamehewa mama, na umekuwa mwongofu mpya. Usiache ibada, hudhuria ibada kila itwapo siku ya ibada. Basi ubarikiwe sana.
Amen.
Sasa nimekuona.
Vipi? Mbona kule sijakukuta?
Wewe acha. Majanga. Yaani tokea uniache wewe mtoto. Yaani bosi mnoko kama wewe amini, yaani ndio wewe unaondoka. Amekuja akaanza kutoka kabwaga. Kabwaga akanifukuza kazi za huo. Kwa nilikuwa nyumbani.
Nimeweza kutafuta njiani.
Nikasema niende naye nyumbani. Sasa nikasema mida hii itakuwa babake anarudi sasa hivi. Ndio nikasema ngoja nipite nikutana naye.
Mambo. Amkia basi na yeye.
Lakini sasa asumbui. Kama ananiambia analia hata.
Oh. Pole.
Lakini usijali nitapata kazi nyingine. Mimi nilikuwa na mpango wa kutoka. Mara bosi yule mtata kama nini. Yaani unafanya kazi basi.
Basi mwanangu, nimekuja baba.
Oya princess.
Basi. Sawa, mimi nashukuru kweli kwa msaada wako dada. Sasa nikaangalia mapema sehemu pa kulala. Si unajua tena dada.
Sawa, lakini mimi nikopo na ombi.
Naombi.
Unahangaika kuna mtoto kwenda nani kutafuta sehemu kila siku za kulala mara hapa mara pale, afu mtoto bado mdogo. Kwa nini usitoke ukaja kuishi kwangu?
Kwako?
Yeah.